Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa ujue unapokula matunda ni vitu gani ambavyo unapata kutoka katika matunda, ama matunda tuzalishia nini katika miili yetu. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba bila matunda na mboga za majani tusingekuwepo. Hatuwezi kuishi na vyakula ambavyo vimekobolewa kwa kiasi kikubwa, hatuwezi kuishi kwa nyama kila siku, hatuwezi kuishi na vyakula ambavyo vimekaangwa kwa kiasi kikubwa. Matunda hutuzalishia maji kwa kiasi kikubwa, karibia asilimia 80 hadi 93 ya maji hupatikana kwenye matunda. Asilimia hii ni kubwa sana, na hii hufanya tunda liitwe kitu kinachoishi au kitu chenye uhai. Hapa ndipo nakuja na waza kwamba kwa nini Mungu alitutangulizia vyakula vinavyotokana na mimea, na kwa nini Mungu hakutupatia vyakula ambavyo vinatokana na wanyama? Ukisoma Mwanzo 1:28 hadi 29, na kwa nini haja haruhusu nyama baadaye? Tunda hutuzalishia sukari, mfano sukari aina ya glucose pamoja na saccharose na fructose hupatikana kwenye matunda kwa kiasi kikubwa. Sukari inayopatikana kwenye matunda tunasema ni rahisi sana kufyonzwa na kumeng'enywa katika mwili wa binadamu. Mfano matunda kama machungwa, apple au tufaa kwa Kiswahili, tikiti maji pamoja na maembe hubeba sukari aina ya saccharose kwa kiasi kikubwa. Ingawa tunasema kwamba kwa mtu ambaye tayari ana ugonjwa wa kisukari tunamshauri asisage matunda alafu akachuja alafu akanywa, kwa sababu mwili hautambui sukari umetoka wapi. Sukari ni sukari, kwa hivyo basi inaweza ikapandisha. Badala yake tunatoa ushauri kwamba huyu mtu abeze sana kwenye matunda yale ambayo hayana sukari kwa wingi, mfano tango, parachichi na matunda mengine ambayo hayana sukari kwa. Na endapo atatumia matunda yenye sukari basi ale pamoja na kamba kamba zake, hii itasaidia sana, lakini ale kwa umakini wa hali ya juu ili sukari yake isije ikapanda zaidi, lakini asiache kula matunda. Tunapokula matunda tunapata hiyo starch ambayo kiukweli inakuja inabadilika inakuwa sukari aina ya glucose pamoja na fructose. Ingawa kuna baadhi ya matunda ambayo hubeba starch kwa kiasi kidogo sana. Mfano ndizi za kuiva ina starch asilimia 1 hadi 2 tu. Kwenye matunda tunapata nyuzi nyuzi au kambalishe au fiber. Kama tulivyosema, kwenye jamii za mimea na hasa kwenye matunda kuna kamba kamba za kutosha ukilinganisha na jamii za nyama. Mfano, kwenye nyama ya ng'ombe tunapata kambalishe asilimia 1 hadi 2 tu. Hii ina maana kwamba kwenye jamii za nyama kambalishe ni kwa kiasi kidogo sana. Ndio maana mtu akila sana nyama kwa kiasi kikubwa ataweza kapata choo kigumu au asipate choo kabisa. Lakini unapokuja kwenye jamii za mimea basi kambalishe hupatikana kwa kiasi kikubwa. Hii pia inaweza katuepusha na matatizo ya hemorrhoids au bawasiri kwa kiasi kikubwa. Hii kambalishe hufyonzwa na mwili kiurahisi kwa sababu na aina ya soluble minerals au madini ni kitu kingine ambacho hupatikana kwenye matunda, mfano potassium, madini chuma, magnesium, calcium. Haya yote hupatikana kwenye matunda kwa kiasi kikubwa. Mwili wa binadamu huhitaji madini mengi sana ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Kwenye matunda tunapata vitamin kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi katika matunda tunapata vitamin mbalimbali kama vitamini C, yani ascorbic acid pamoja na provitamini A, tunaita beta carotenes ambazo tunasema ni viuasumu na ajabu sana. Tunasema ni powerful antioxidant katika mwili wa binadamu. Matunda huzalisha acids ambayo ni nzuri sana katika mwili wa binadamu. Mfano acid kama citric acid ambayo husaidia ufyonzaji wa vitamini C katika mwili wa binadamu. Hizi tunasema ni antiseptic na mara nyingi huzalisha alkaline base katika damu. Mfano matunda kama limao, unapotumia unasikia hali ya asidi mdomoni, lakini inapoingia katika mwili wa binadamu, inapoanza kumeng'enywa inabadilika na kuwa alkaline. Matunda hutuzalishia flavonoids ambazo ni nzuri sana, mfano anthocyanins. Hizi ni phytochemicals ambazo ni nzuri sana katika mwili wa binadamu, zinaondoa magonjwa mengi sana. Asubuhi inatakiwa tuanze na matunda angalau mawili matatu hadi manne, inaweza ikafaa sana. Asanteni sana na mbarikiwe sana.